Napenda kuwataarifu kuwa kampuni ya KITS inatarajia kupokea ugeni wa mawakala wa utalii zaidi ya 30 kutoka nchini Marekani, Ufaransa na Lithuania kuanzia tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka wa 2021. Wanakuja nchini kwa ziara ya mafunzo ya mazao ya utalii pamoja na matembezi. Kiingereza wanasema familiarization trip. Mawakala hao wa utalii wanatembea Tanzania baada ya kupata taarifa za Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kushiriki kwenye kutengeneza makala ya filamu ya utalii ijulikanayo kama Royal Tour, ambayo kwa session inayofuata inafanyika hapa nchini Tanzania. Kampuni yetu ya KITS ilipata taarifa za mapema za upangaji wa makala hiyo ya filamu na kwamba Rais Samia Suluhu atakuwa mwongozaji mkuu wa tour hiyo. Hivyo tuliwataarifu mawakala wa utalii katika vyama vya utalii duniani ambavyo KITS ni mwanachama wake, na zaidi ya mawakala 30 waliomba na kuthibitisha kuitembelea Tanzania mwezi Novemba mwaka huu. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa busara na wa makusudi wa kuitangaza Tanzania katika safari hii maarufu ya Royal Tour. Sababu kubwa za kumpongeza ni uamuzi huo wa Rais ni kwa sababu utasaidia kuongeza nguvu katika utekelezaji wa azma ya serikali ya kukuza uwekezaji na kuvutia utalii kama kampuni ya KITS imekuwa ikifanya katika soko la utalii wa Marekani. Ni matarajio yetu kuwa kukamilika kwa makala hiyo kutasaidia kurahisisha shughuli za utangazaji ambayo kampuni yetu na wadau wengine wamekuwa wakifanya katika nchi mbalimbali. Mathalani, kati ya mwezi wa 10 na wa 11 mwaka huu, kampuni yetu inashiriki katika matukio makubwa ya utangazaji utalii duniani likiwemo onyesho la Compressor linalofanyika nchini Ufaransa, maonyesho ya Adventure Travel Show yanayofanyika katika majimbo ya Atlanta, Georgia na San Francisco, California, pamoja na tukio kubwa la National Tour Association Annual Convention linalofanyika mjini Cleveland, Ohio mwezi wa 11 ambalo linavutia mawakala wa utalii zaidi ya 2300 kutoka majimbo mbalimbali ya nchini Marekani. Ni matarajio yetu kuwa mawakala katika makala hiyo itakuwa imekamilika katika kipindi hicho, tutatumia ushawishi wetu tulionao katika soko la Marekani kusaidia filamu hiyo pia kuonyeshwa kwa mawakala hawa ili kuvutia watalii na wawekezaji kuja kuitembelea nchi yetu. Aidha, kwa niaba ya mwenyekiti na afisa mtendaji mkuu wa kampuni yetu Bivoni Kiondo, nitoe shukrani za dhati kwa ushirikiano ambao kampuni yetu imekuwa ikipata kwa mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo ubalozi wetu wa Tanzania nchini Marekani, Bodi ya Utalii Tanzania, mamlaka za hifadhi za Ngorongoro, TAWA na TANAPA, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kwa maana ya TIC, pamoja na kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha. Taasisi hizo zimekuwa bega kwa bega na kampuni yetu katika shughuli za kuvutia uwekezaji na kutangaza utalii hapa nchini. Hivyo ni matarajio yetu kuwa makala hiyo ikirekodiwa na Mheshimiwa Rais Samia itakuwa nyenzo muhimu kwetu sisi kuitumia kuwavutia na kuwatangazia watalii waweze kuja kutembelea nchi yetu na wawekezaji kwenye sekta ya utalii kuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania. Pia nimalize kusema kwamba kampuni yetu itaendelea na dhamira yake ya kuchangia ukuaji wa uchumi hapa nchini kutokana na kazi wanazofanya za kuvutia na kuongoza watalii, kutoa utaalamu wa uongozaji wa biashara ya utalii, kwa kutangaza vivutio vya kitalii, kutoa elimu kwa taasisi na makundi mbalimbali ili kuweza kuvutia utalii na uwekezaji hapa nchini. Asanteni. Kufanikisha tukio hili tuna wadau mbalimbali ambao wanatusupport kwa sababu mawakala wa utalii 30 ni wengi. Pamoja na sisi ni kampuni ya Wellworth Group ambao wenyewe wanahusika na huduma ya malazi katika maeneo mbalimbali ya hifadhi. Wao wametusaidia wageni watakapokuja waweze kulala katika hoteli zao. Pia kuna kampuni ya baluni inaitwa Shine Aviation Services. Wao pia wanatoa huduma ya baluni kwa wageni hawa ambao watakuja kutembelea nchi yetu hapo baadaye mwezi wa 11. Asante.
Na sisi kwa upande wetu Bodi ya Utalii Tanzania tukiwa ni taasisi ya serikali yenye dhamana ya kuhamasisha lakini kutangaza utalii wa nchi yetu wa ndani, wa kikanda na wa kimataifa, ni fursa muhimu kwetu tunapopata fursa ya ziara kama hizo za mawakala wa utalii wanaotoka nje ya nchi kutembelea nchi yetu. Ni fursa muhimu kwetu kimkakati katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo tuliyowekewa na serikali ya kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2025 basi nchi yetu inakuwa na uwezo Wa kuvutia watalii wasiopungua milioni 5 na kuliingizia taifa letu fedha za kigeni, yani dola za Kimarekani zisizopungua bilioni 6. Kwa hiyo kimkakati hili ni jambo muhimu kabisa kwetu na tunawapongeza wadau wetu Kilimanjaro International Tours and Safaris KITS pamoja na wadau wengine wa sekta binafsi ambao wanajishughulisha na shughuli za kuhamasisha utalii wa nchi yetu. Nashukuru.
Asante. Ningependa kutoa shukrani zangu kwanza kwa niaba hii kwenda kwa Tanzania, Marekani, kwa Bwana Felix, Bwana Francis wa KITS. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni la Wellworth Hotels and Lodging, sisi ni hoteli ya wadau. Tumejaribu kutengeneza hoteli za hadhi za juu kuanzia Karatu, Manyara, Serengeti, Dar es Salaam, Zanzibar, na tunaomba yani tupate ushirikiano na bodi kuendelea mbele. Tunaongoza sana na ni Mheshimiwa Rais kutupatia support zake tuweze tukajitambulisha nje ya nchi kwamba tuko na fahari nyingi sana humu ndani nchini, na tumepata chanzo hicho na tuko very happy na supportive kwamba tunaweza tukatoa ushirikiano kwa pamoja. Asanteni sana. Ongoza sana na ni Mheshimiwa Rais kutupatia support zake tuweze tukajitambulisha nje ya nchi kwamba tuko na fahari nyingi sana humu ndani nchini, na tumepata chanzo hicho na tuko very happy na supportive kwamba tunaweza tukatoa ushirikiano kwa pamoja. Asanteni sana.
Mimi naitwa Straton Rafael Mtei, ni mkurugenzi wa baa Smart Park Lounge iliyoko Banana, Ukonga. Tumeanzisha bonanza kwa ajili ya michezo mbalimbali, na kwa njia hiyo basi tutakuwa na uchangishaji wa damu kwa ajili ya mahitaji ya hospitalini, na tunahamasisha watu kuja kuungana nasi kwa ajili ya zoezi hilo. Tunaamini kwamba kufanya michezo ni afya. Tunawakaribisha, kutakuwa na surprise nyingi tu. Kutakuwa na baadhi ya wasanii, baadhi ya bendi zitakazotumbuiza uwanjani pale, na wakaribisheni muje tuungane pamoja kwa ajili ya kuchangisha damu. Kufanyika uwanjani kutakuwa na michezo aina mbalimbali, kutakuwa na kuruka kamba, kuvuta kamba, mipira, jogging na michezo mingine mingi. Kwa hiyo tulidhamiria kwamba baada ya kufanya michezo yote washindi watakuwa aina tatu: mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mshindi wa kwanza atapata zawadi, mshindi wa pili atapata zawadi na mshindi wa tatu atapata zawadi. Na waalikeni nyote tuje tushiriki pamoja. Tutaalika timu kutoka sehemu mbalimbali, Tabata, Kivule, Gongo la Mboto na sehemu nyinginezo. Ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu. Tumejikita zaidi kwenye swala zima la uchangishaji damu kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana wa damu katika hospitali zetu, na tunasikia matangazo mbalimbali yanayotangazwa na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na serikali. Hivyo basi, kwa kuwa kuna uhitaji mkubwa huo kwa jamii, hasa akina mama wanaojifungua kwa njia ya upasuaji, ajali za bodaboda, ajali na nyingine ajali nyinginezo. Hivyo tumeona tuchukue fursa hii kuisaidia serikali katika kuhamasisha watu kuja kutoa damu kwa ajili ya mahitaji hayo.